Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Naona mlikuwa kwenye mchakato wa ufunguzi wa tawi lenu hapa la Morogoro mjini, labda hafla ilikuwaje?
Kama unavyoona ndugu mwandishi, hapa kuna tawi la Yanga Morogoro mjini, ya ofisi ya kisasa, ofisi nzuri kubwa. Sisi kama wanachama wa Yanga Morogoro mjini tumeamua tuwe na tawi letu la kisasa, tawi kubwa kabisa. Na ujue kwamba tawi la Yanga Morogoro mjini ni tawi la tano kwa wanachama wengi Tanzania nzima. Na lengo kubwa sisi kuhamasisha wanachama wengi watoke katika swala la kuwa wapenzi wawe wanachama wa kudumu, ili kuiongezea klabu yetu mapato na kuwa wanachama wa kudumu.
Na kuelekea mchezo wa leo ambao nyinyi viongozi wa staff ni kama wenyeji wa timu hapa, labda maandalizi yakoje kuhakikisha timu inapata ushindi?
Maandalizi makubwa kama unavyoona, timu ilifika juzi Morogoro hapa na ilipumzika, na jana wamefanya mazoezi pale uwanja wa Jamhuri, na sisi kama viongozi wa staff tuko pamoja na viongozi wenzetu wa timu na wanachama na wapenzi wa Morogoro kuhakikisha kwamba Yanga anatoka na ushindi dhidi ya KMC leo jioni.
Kipi ambacho nadhani kinawapa nafasi ya kuweza kushinda leo?
Timu yetu ni nzuri na mshikamano ni mkubwa baina ya wachezaji na viongozi na wanachama na wapenzi wa Yanga. Mshikamano wetu wote ni mkubwa, na timu yetu kama unavyoiona inavyocheza ni timu ambayo inacheza mpira wa kisasa, mpira wa kasi na timu ambayo inajielewa zaidi.
Niko na shabiki Mwando wa Mwando, unaelezeaje mchezo wa leo kati ya KMC dhidi ya timu yako ya Yanga?
Mchezo wa leo naielezea kwamba hela zote wachukue wao, lakini sisi tunachotaka pointi 3 ili tusonge mbele, kwa sababu tunachotaka sisi ni pointi 3, ndio umuhimu wa kwenda kusonga mbele.
Unafikiri labda pointi tatu utazipataje leo mbele ya KMC ambao ndio wenyeji?
Nitaangalia uwezo wa wachezaji wangu wachezeje, sababu nina wachezaji wa kimataifa akina Zingeli, akina Kapome, pale golini yuko Diarra. Hao bila shaka hawataniangusha. Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.